Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo, na niwakaribishe katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 12, kipindi cha kawaida cha mwaka, na somo letu au masomo yetu katika kipindi hiki cha liturujia tunasoma ule mwaka wa kwanza. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 12 na ule wa 17 hadi wa 18. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo wa sura ile ya 7 mstari ule wa 15 hadi ule wa 20. Wapendwa wana wa Mungu, kila kiumbe hapa duniani na zaidi binadamu ana kilio chake au kiu yake ndani ya moyo wake. Ni kweli kila kukicha husukumwa na kiu hiyo, lakini mwisho wa siku hujisalimisha katika hali fulani au kitu fulani, ili hali apate jibu ya kiu hiyo. Hofu humjia angali bado kupata jibu la kiu yake kunakotokana na mambo mengine katika maisha kuto kubaki kama yalivyo, bali nayo hubadilika kadiri ya siku zinavyokwenda. Umri ni mojawapo ya mambo yasiyobaki kama yalivyo, na hivyo hugeuka kuwa tishio na hofu katika subira ya kile mtu akitamanicho ila bado kukipata. Abrahamu kiu yake kubwa ni kumpata mtoto wake wa kumzaa na awe mrithi wake. Bila shaka hiyo ndiyo kiu yake tangu ujana wake. Abrahamu inamlazimu kujisalimisha kwa Mungu ili kupata jibu la kiu yake. Na maandiko yanatuambia Abrahamu akasema, "Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski." Mwanzo ile sura 15 mstari ule wa 2. Anajisalimisha kutokana na uhusiano wake na Mungu ulivyokuwa wa karibu. Ni kweli kwamba kujisalimisha kwetu hakuwezi kuwa mbali na mazingira yetu na hali ya maisha yetu ya kila siku. Abraham kujisalimisha kwake kwa Mungu ni matokeo ya uhusiano wake na Mungu uliojengwa au uliojenga dira nzima ya maisha yake. Jibu la Mungu haliwezi kuwa tofauti na uhusiano wetu naye. Mara nyingi kuna hali tu ya kucheleweshwa ombi letu. Kwa Mungu, muda na nyakati si kitu kwake, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega, yaani mwanzo na mwisho. Ufunuo ile sura ya kwanza mstari wa 8, ile sura 21 mstari wa 6, ile sura 22 mstari wa 13. Kwa upande wetu binadamu, muda unatugusa kwa sababu kuishi kwetu hapa duniani ni kwa kipindi fulani tu, na hii inatukumbusha maisha ni jukumu la muda mfupi sana. Kwa hiyo muda wako ni uhai wako. Unavyopoteza muda wako bure, ndivyo hivyo hivyo unapoteza uhai wako. Kwa kuyaona mahangaiko ya Abrahamu, Mungu anamjibu. Nalo neno la Bwana likamjia likanena, huyu hatakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Mwanzo ile sura 15 mstari ule wa 4. Kiu ya moyo wake Abrahamu inapata jibu. Mahusiano ya mtindo huu, yaani Abrahamu na Mungu, ni mahusiano ya kimaagano. Hivyo Abrahamu anafanya agano na Mungu na anamtolea sadaka ya kuteketezwa. Huu Ni uthibitisho wa kutokusalitiana na pia kubaki katika uhusiano wa kudumu. Naye Mungu anabariki agano lile na kusema, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Mwanzo ile sura ya 15 mstari wa 7. Kinachotushinda wengi ni kulishika agano kiaminifu. Maisha yetu kwa asilimia kubwa ni maisha ya kiagano, hata kama hatutoi sadaka za kuteketezwa. Na kwa kuelewa zaidi, Kristo ndiye kikomo cha sadaka zote za kuteketezwa kwa sababu yake ya pale msalabani, yaani kile kifo chake cha pale msalabani kimefuta sadaka zingine zote. Waebrania ile sura 10 mstari ule wa 11 hadi ule wa 13 tupata habari hii. Uhusiano wa Abrahamu na Mungu ni uhusiano uliojijenga katika msingi wa imani na wema wa kweli. Matokeo ya uhusiano wa mtindo huu huwa mema pia. Mungu kamwe hawatupi visogo wanaomcha na kumtumainia kila siku. Kuchelewa kwetu kutokupata kwa wakati kile tuombacho ni mpango wa Mungu pia, kwani wakati ufaao hutupatia mara moja na kwayo hutosha kabisa. Yohana ile sura 10 mstari wa 10. Katika injili yetu ya leo, yani Mathayo ile sura 7 mstari wa 15 hadi 20, Yesu anatufundisha hali ya uhusiano wetu na Mungu ipasavyo kuwa. Kitu cha kwanza kabisa katika nyakati zetu, Yesu anatuasa kwa kusema, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa-mwitu wakali. Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 15. Watu hawa waongo si kwenye nyanja tu za imani au kidini, bali hata kwenye nyanja za kijamii. Maneno haya ya Yesu yana ujumbe mahususi hasa kwetu sisi wa Tanzania, mara nyingi tunapoelekea kwenye chaguzi mbalimbali, hususani uchaguzi mkuu, kuwapata viongozi bora na wanaofaa. Swali ni hili: je, tutawajua? Tutawajuaje? Kuwapima kwa matendo yao, kwa sababu yani kuwajua maanake tuwapime kwa matendo yao, kwa sababu maandiko yanatuambia kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Mathayo ile sura 7 mstari wa 17. Kama historia yake imetawaliwa na wema na hofu ya Mungu, basi kile atuambiacho kitakuwa na mashiko. Maandiko yanatuambia mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri. Mathayo ile sura 7 mstari wa 18. Mara zote mtu hutoa kile alichokuwa nacho. Kamwe huwezi kutoa kile usichokuwa nacho. Ni kwa mantiki hii ya kutoa kile ulicho nacho ndivyo kila mmoja wetu kaitwa kwa namna pekee kuishi wito wake hapa duniani. Ni katika kuishi hiki ulicho kwa ukamilifu na uaminifu wake kutakako mpendeza Mungu. Tendo hilo litakuwa sababu ya neema zake kwako, ili ufikie taji lile alilokuandalia, yaani utakatifu wako. Kama wewe ni mlei, hulazimiki kuishi maisha ya kitawa au ukleri ili ufikie taji hilo. Kaa pale ulipo kwa uaminifu, na hapo ndipo utakapokutana naye. Hiyo ndiyo Galilaya yako. Injili Marko ile sura 16 Mstari ule wa 7. Kumbuka Yesu alipofufuka, wale wakina mama Maria Magdalena wenzake walipomkosa kaburini, baadaye akajionyesha kama mtunza bustani, akawaambia mnatafuta nini huku kwenye makaburi ambapo sio kwa watu waliokuwa na uhai? Nendeni mkawaambie wanafunzi wangu waende Galilaya, huko ndiko watapokutana nami. Kwa hiyo maisha yetu tunaoishi haya maisha ya kiagano ni maisha ya Kigalilaya, ambapo huko ndipo tunakutana na Kristo kila siku. Kila mmoja wetu akae nafasi yake kwa uaminifu, na hapo ndipo tutakapokutana naye, na hiyo ndiyo Galilaya yako. Maneno haya ya Yesu, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mwovu kuzaa matunda mazuri, yanatuashiria hukumu yetu ya mwisho. Kwa kuishi kwetu hapa duniani, kila mmoja wetu lazima awe zaidi. Yaani pale ulipo kuwa zaidi. Haupo hapa duniani kwa bahati mbaya. Ya kupasa kuwa zaidi pale ulipo kadiri ya wito wako na nafasi yako. Na kuwa zaidi maana yake utumike zaidi, sio kuwa zaidi katika kusogeza vitu na kuleta uharibifu, kufisidi mali za umma. Kuwa zaidi, kutumika zaidi, kwa sababu wewe kwa wakati huu na sasa uko kwa lengo hilo, na hiyo ndio mishoni yako. Usipokuwa zaidi katika wema, ujue kifuatacho ni kuhukumiwa milele. Maandiko yanatuambia kila mti usiozaa tunda zuri ukatwa ukatupwa motoni. Mathayo sura 7 mstari wa 19. Swali ni hili: je, wasubiri hali hiyo ikufike? Tumsifu Yesu Kristo. Jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa-mwitu wakali. Mathayo ile sura ya 7 mstari wa 15. Tuombe. E Yesu, nijalie neema na baraka zako, nizae matunda mema kila siku kadiri ya nafasi na wito wangu. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema Jumatano, lakini usiache kushare habari hii, kulike, kusubscribe na kucomment. Na kufanya hivyo uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari hii na neno hili la Mungu. Lakini kamwe tusiache kuumega mkate pamoja. Asante.